Mkubwa, eh? Politician, billionaire, billionaire politician. Sijui kama unaelewa.
Si ulishaingia siasa, niliona ukisimama ukigombea.
Yeah, nimeshaingia siasa na mimi niko kwenye siasa, lakini nafanya sana mambo mengi kuliko siasa. Kwa siasa ina nafasi ndogo sana. Kuna ile time sasa nitaingia kwamba mimi mwanasiasa, inatakiwa niache kila kitu, kwa sababu ukiamua kuwa mwanasiasa ina maana umeamua kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo kama umeamua kuwatumikia wananchi, ina maana mambo mengine yanatakiwa yasimame. Mfano kwetu kule Kyela wangenipa nafasi ya kuwa MP wao, kuwa mbunge wao, ningeacha kila kitu, ningeamua sasa hivi nasimama kwa ajili ya hawa watu wapate
Lakini umekuwa ukiwatumikia wananchi pale Tanzania na sehemu zingine Uganda, Kenya.
in different ways, yeah.
So hatuoni haja ya wewe kuingia kwenye siasa kwa sababu already kama unaingia siasa kuwatumikia, already unawatumikia, uko pale na Chief GodLove Foundation.
Yeah, already mimi na foundation, okay. Already nawatumia wananchi, lakini kuna some access nakosa. Haijalishi na pesa, haijalishi na nini. Unajua kuna sehemu unaweza ukaenda unataka kutoa msaada, lakini unatakiwa upite process, yani unaelewa sijui process.
Ya, nakuget.
Mara sijui mtafute nani, nani na yeye anaangalia, hey, kwenye huo msaada watakaopewa hao watu, mimi na profit nini? Inatakiwa na yeye apewe kitu chochote kitu. Umeelewa? Na yeye atakutuma kwa mtu mwingine. Na yani unajikuta unataka kusaidia, lakini kwenye msaada wako inaonekana wewe utaenda kupata profit kwenye huo msaada. Kwa hiyo unatakiwa pia uhonge ili utoe msaada. Umeelewa?
Sijui kama mmepata hiyo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu ambazo nakosa access na mimi.
So generally you want power.
Yeah, power ni muhimu sana. Power ni muhimu kwa sababu una uwezo wa kumsaidia mtu yeyote kwa wakati wote.
Hela bila power si kitu. Yaani hela lazima ije na power.
Bro, power is power, money is power.
Money is power.
Money is power. Kwa sababu hata hao watu ambao wanataka chochote kitu ukishawapa tayari una uwezo wa kufanya kile kitu ambacho unataka kufanya.
But una
Lakini mtu mwingine ambaye hana do ni ngumu kukifanya. Umeelewa? Kwa hiyo pesa inarahisisha hivyo, naweza nikafanya chochote ambacho nilikuwa nataka kufanya kwa sasa hivi.
Nakuona.
Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa wananchi kukupa dhamana. Yaani watu milioni 1, milioni 2 wamevote kwa ajili ya wewe kuwasimamia.
Yes, wame approve.
Umeelewa? Kwa hiyo popote unapoenda, hata mtu akinini unaambia wewe, mimi nimekuja hapa nimechaguliwa.
Yes.
Yaani hawa watu wote milioni wamenichagua ili niwasimamie.
Nyinyi ndio mmenichagua.
Why? Wewe nani? Si umeelewa vizuri? Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo unaona kabisa wewe unafanya kwa moyo wako, lakini watu hawajakuomba ufanye wala hawajakuchagua uwafanyie.
Nakuona sana.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna kitu tu kinatakiwa kiwepo.
Nakuelewa. Ndio hivyo. Sasa kabla hatujaendelea, Chief, hapa tupo kwenye sehemu fulani ambayo nimekusikiza kwenye radio ukasema 2% peke yake ya Wakenya ndo wanaweza kuishi sehemu ambayo unaishi. Hapa ni wapi?
Babu.
Na tuonyesha around. Chief, kwanza kuna mkate, tumekuja njaa.
Babu. Pale kuna mkate, kuna nini alafu kuna mayai mengine yako humo kwenye nini humo.
Wacha kwanza niweke kinywaji kwanza. Chief, hii mayai ni ya kawaida kweli? Mayai ya white.
Mayai si ya kienyeji.
Hii si ni quail eggs. Hii ni ya quail. Unajua quail?
Kweli ndo?
Ndege fulani mdogo ambaye anatoaga mayai nyeupe nyeupe hivi.
Wewe ndege mdogo atoe mayai hayo. Hayo mayai by the way, sema Kenya. Unajua Kenya nilichokuja kurealize, wakijua wewe ni mgeni, wanakuletea ukola Nairobi.
Wewe hujauziwa mayai.
Mayai hapo humo hujachukua.
Hujauziwa mayai ya plastic. Wacha niweke nini? Wacha niweke kinywaji kwanza, nitoe kiu kwanza.
Nini? Mayai ya Kenya hiyo. Ukajua nimetoka nayo Tanzania?
Wacha nitoe. Ulibeba mayai kutoka Tanzania.
Hamna, hiyo mayai ni ya kila kitu hapa ni cha Kenya.
Maisha ya chief. Chief, hapa unalipa kama hela ngapi hivi? Kwa sababu unajua ukishasema 2% peke yake tu ya Wakenya ndo wanaweza waka afford, then it means it's an expensive place.
Yeah, is an
Hapo unalipa kama hela ngapi?
expensive place, but afu hamjafunga mlango. Sema ni vile kuko na security kubwa, lakini ila tu hapo close the door.
Wacha niifunge tusivamiwe mlango.
Close the door hapo tumbili.
Oh.
Kwa fridge humo pia kuna fish finger. Unajua fish finger?
Fish finger.
Kwa Kiswahili ndo nini?
Vidole vya samaki.
Vidole vya samaki. Tutavivamia tu muda si.
Vidole vya samaki unaweka mule, vinapata joto kidogo.
Director utavumilia, si ndio?
Kuna samosa mule, kuna vidole vya samaki. Unaweka pale unakula. Yaani walichokifanya, wamechukua ile nyama ya samaki ile, wameitengeneza imekuwa kama sambusa, wameweka ndani, si nielezeaje?
Iko wapi? Iko pale? Iko pale kwenye fridge.
Iko pale, kuna boksi pale ndani. Sema mpaka uende ukaiweke pale kwa nini?
Acha tuichungulie.
Ni tamu.
Ukikuja kwa chief, unajua Tanzania ulinikaribisha lakini sikuwa na appetite.
Hapo, hapo hapo.
Hii hapa hii.
Kuna
Si samosa ya kawaida hii.
hapo kuna samosa. Haya, kuna boksi lingine.
Fish fingers. Leo tutachemsha.
Iweka pale kidogo ipate moto ukule. Ni tamu hiyo.
Oh.
Unajua ni tamu.
Mtu kama chief anaishi maisha nyororo Kenya. Mimi najua sijawahi kutumia hizi manini za nini.
Mtukufu.
Sijawahi kutumia hizi
Niko fresh, niambie.
kidogo chief ako na mic hapo.
Juma.
Iko sawa? Nichemshe hizi vidole vya samaki vya chifu. Mtu kama chief. Unasema watu wa Kanairo wamekuibia bana.
Alafu sasa sio hata wakana hilo. Ni wa pale Kilimani.
Unaibiwa aje Kilimani?
Nimeibiwa Kilimani my friend.
Kilimani uliibiwa.
Nimeibiwa Kilimani.
Utadai hizi sehemu moja?
Naam.
Hii moja utadai?
Nini hiyo nini?
Hii.
Sawa, ukinipea mimi si nitakataa.
So chief ameibiwa Kilimani manze. Kaa kuna place huwezi ibiwa chief. Ukiibiwa Kilimani naye ujue ni serious.
Nimeibiwa Kilimani na walivyoniibia da, si nisemaje, lakini wameniibia Kilimani. Yaani na hii ndo ukweli.
Uliibiwa nini? Tuseme ulipoteza ama uliibiwa?
Okay. Naweza nikasema nimeibiwa kwa sababu nilikuwa nimeenda kumtembelea Pipi kwenye ile nyumba yake pale.
Ile sehemu yake.
Sasa nikawa nimevua pete mkono, nilivaa pete 4. Nikawa nimevua pete sehemu, nikajua kijana wangu wa mkono amezichukua katoka nazo, kumbe tumeziacha. Sasa Pipi pale anapata wageni wengi, mara wengine wa kuingia na kutoka, mara sijui watu wa kwenda kwenye interview sijui nini, yani ana interaction ya watu wengi.
Ya, wale wa kuingia na kutoka wale.
Sasa mimi huwa napenda sana kukaa peke yangu. That's why nimekuja huku. Nimemwacha yeye ana nyumba ya vyumba 5, lakini nimekuja kukaa huku kwa sababu nahitaji privacy zaidi kuliko kukutana na watu. Just imagine nimeenda tu mara moja kumuona, nimeibiwa pete.
We. Nimeona dhamani ya karibu mita 1 hivyo za Kenya.
Sasa ningekaa pale mita moja ya Kenya is a lot of money.
Na nimesikia ukisema kwa redio hapo kwa kina Bili ya kwamba unajua mtu ambaye anayo. Nani, mbona usimpigie ama muitishe tu? Unajua mambo ya chifu. Mambo ya jicho la tatu.
Unataka tu nimpigie nimwitishe uongo?
Unaona mbali. Kwa sababu milioni si hela kidogo bro.
Mwache. Ataleta. Ashasikia interview atajua kabisa kwamba nimemjua. Ataleta. Na kuleta kwake hata nipa mkononi, ataweka tu sehemu nitaikuta ionekane ilipotea. Yeah.
Chini ya pilo hivyo. So how is Nairobi so far? Tumeona pia utakuwa unamtembelea sehemu ya alikolazwa Raila. Umepangaje mpango za kwenda kule? Na mimi usiniache. Lazima niandamane na wewe.
Na twende wote.
Si ndio nitabaki hapo je? Mimi ndo mwelekezi wako mkuu.
Na unajua huko pia ni ushago kwetu huko.
Ah, Bondo ni kwenu?
Kule Siaya. Yaani Siaya ni kaunti nzima kama Nairobi. So ina town tofauti. So pale Bondo ni one of the towns. Mimi natoka Ugenya ambaye pia inapakana na Bondo.
Okay.
Yaani wacha nikwambie Kenya, mtu yeyote mkubwa Kenya ambaye ni Mjaluo anatokea Siaya. Nitajie msanii mmoja yeyote tu kwa kichwa chako ambaye ni mkubwa, unadhania ni mkubwa, nikwambia anatoka wapi?
Ah, mimi sijui. Kwani wasanii wakubwa wanapimwa kwa nini?
Hapana, yani ukubwa wao wanajulikana. Khaligraph anatoka Bondo.
Bondo ni sehemu wanatoka watu wengi.
Watu wengi sana mpaka Obama yatoka Siaya bado.
Sasa hiyo ni kijiji gani? Ina maana hiyo watu wote wakubwa wanatoka huko.
Obama anatoka Siaya but town ambayo inaitwa Alego. Eric Omondi anatoka Siaya, sehemu ambayo inaitwa Sega. So unaona sasa ni kama Kilimani hapa tuliko ni Westlands. Pipi yuko Kilimani, mimi Kileleshwa. Mimi Kileleshwa kweli. Lakini yani it's not about being tribal, but Kenya the greatest celebrities wanatokea, ikuwe ni politician ama msanii. Octopizzo pia anatoka Siaya, Baba alikuwa anatoka Siaya. Jalango anatoka Siaya. Yani nakutajia tu wale ambao unawajua. Nani mwingine? Wako wengi manze, si ndio? Anyway, tunaenda, si ndio?
Tunaenda. Kona wewe pia tunaenda wote Siaya.
Wewe unaenda Siaya wewe hutapotea. Hautakuwa nini? Huyu anatokea sehemu za Meru huko, hawana mastaa hawa.
Lakini by the way, so far watu wengi niliokutana nao Kenya, baadhi yao wakola ambao sijawahi kuonana nao, lakini wengi ambao nimewahi kukutana nao wamenyoa, yani ni watu ambao unaweza mkafanya kitu.
Yeah, kwa sababu ya ukora huo.
Kwa sababu
Hata Billy anatoka Siaya.
kweli ndio maana amefly alivyosikia naenda kwao.
Maokoto.
Ndio maana amefly sana Bili alivyosikia naenda huko.
Yani amefurahi unaenda kwao.
By the way, kitu naweza sema Nairobi, watu wengi tumekuwa tukibishana kuhusiana na Tanzania na Kenya. Kumekuwa kuna hizo vuta nikuvute nyingi, kuvimbiana kwamba nani.
Za nani ndio wapi ndio.
Lakini baada ya kukaa ni Nairobi, Nairobi is the capital city of Africa. Sijui unaelewa? Nairobi naweza nikasema ni watu tu ni wakola, lakini the city. Nahisi watu wengi East Africa mpaka nje mpaka West. Kuna tajiri mmoja yuko na Nigeria, ndugu zangu nao ni wakina Chief. Nikawa naongea naye akaniuliza uko wapi? Nimesikia uko Nairobi. Nikamwambia simtaji.
Anaitwa nani huyo? Kwa sababu najua mtu mmoja.
Tulia, simtaje kwanza. Nikaongea naye akaniambia niko Nairobi, akaniambia okay, tuna mpango wa kuja na wanamsanii wao mkubwa mkubwa tu, simtaji. Wakasema wanakuja naye, tunakuja East Africa lakini tumesikia kuna machafuko na nini. Nikamwambia no, Nairobi kuko shwari, mnaweza mkaja. Yani the way walivyokuwa wanafurahia Nairobi ni kama yani ni kama ni kitu ambacho yani ni sehemu wanatamani kufika.
Capital city of Africa.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu yuko Nairobi anatamani kwenda Marekani, alafu kuna watu wako huko wanatamani kuja Nairobi.
Kuja hapa.
Yeah, ambao wako huko Marekani wapi? Inaonekana ni jiji fulani hivi ambalo exactly.
Kama Dallas hivyo.
Kwa hiyo nilivyoongea nikawa shocked kwamba achana na huyo, nikaongea na bibi, by the way, bibi mama wangu mimi yuko Rwanda na ni mkubwa sana Rwanda.
Ni Mrwandisi.
Simtaji yeye, simtaji, lakini ni star yuko Rwanda, mrembo sana. Nikawa nawaambia niko Nairobi, njoo Tanzania, nimetoka kidogo napumzika hapa. Akaniambia nakuja. Nikasema Nairobi, yo. Wakati nilikuwa Tanzania naambia njoo, akawa anasema unajua Akawa analeta mkola mwingi, maswali mengi, mambo mengi, njoo Rwanda na nini, lakini nimesema niko Nairobi, njoo.
Akadecide kuja.
Akajitahidi kuja. Kwa hiyo nikagundua, nikasema ah, okay. Kwa hiyo nikitaka mambo yangu yaende, inabidi niende zangu Nairobi.
Sema tu Nairobi.
Okay, sawa. Kwa hiyo Nairobi is the capital city of Africa.
Sasa, Apart from ukora, unajua sasa ni nini kingine upendi about Nairobi? Kwa sababu unaona hiyo ukora ndio inafanya Nairobi yaitwa Nairobari.
Ah, okay.
Ushaelewa? Kuna mtu ashakwambia Nairobi yaitwa Nairobari. Mbona inaitwa Nairobari?
Nairobi, yani ni sehemu ambapo kuna wanyang'anyi, kuna wakora.
Ah. Yeah, ndio hiyo.
Okay.
Yaani hata ile wizi ambayo iko hapa bro. Wetu ni vile uko safe. But hujajaribu, umetembea tembea kwenye streets kweli? Ah, huyu mtu tungempeleka River Road, si ndio? Ama Kirinyaga Road, si ndio?
Sasa shida iko watu wengi wananijua. Nikitoka tu nje hapo, oh, chief nini, watu wanajaa.
Ndio hivyo.
Sasa ile mbaya.
Ndio hivyo. Sasa yafaa tukupeleke pale nini?
Ile mbaya. Naona kinyozi wangu kama kafika.
Ah, shanu.
Niliita kinyozi hapo.
Ah.
Kuna kijana mmoja by the way, Tumbili una huwa na nanio.
Ah.
Ngoja. Ah, unamfungulia hujampokea kwanza. Halo? Nimefungua hapo. Okay.
Ni yeye, si ndio?
Naye ni yeye.
Unajua sasa yes chief ni, ametoka Tanzania but hizi vitu hatujazoea manze.
Unamjua yule kijana mmoja? Mimi nimependa tu content zake. Ni kinyozi mmoja hivi huwa anachukua naniu chepe sijui anachukua nini ile nini anajifanya anachukua naniu pasi anajifanya anakunyoa.
Oh, anaitwa nani? Ah.
Nimependa tu ile mambo yake.
Yaitwa nani? Oh, Lilock tena.
Jina lake. Toka imejilock.
Oh, Mikocheni.
Eh baba. Imejilock. Nairobi.
Nairobi ama Kanairo.
Au Kanairo. Okay, I like it.
Wewe unajua ukikuja huku ukigombea Kenya tunakupea MCA.
Mnanipa?
Kiti cha MCA.
MCA ndo kipi?
Ndio kama ni kama udiwani.
Ah, udiwani hapana. Mi naanzia UMP.
Hapana, tunakupea kitu ambacho unaanzia chini, lazima uanzie chini.
Mi naanzia UMP, mi siwezi kuanzia chini. Mi tayari nisha. Alafu sasa mi natakiwa nichukue citizen ya Kenya.
Si ndio hiyo bro, wewe kwani kuchukua citizenship ni how long? Yaani wewe kama wiki moja tu hivi tunakupeleka pale Nyayo House siku nzima hivyo, jioni umetoka na citizenship yako.
Kweli?
Na tunakupea mpaka jina. Tunakupea jina ya Kijaluo. Una drop Mwakibete ama nini?
Nakuwa naitwa
Tunakuita GodLove Oluoch.
GodLove Oluoch.
Oluoch.
Oluoch nani?
Si sasa utataka uongeze hiyo Mwakibete hapo kwa sababu kama surname.
Ah, Makibete naitoa.
Ndio hiyo GodLove Oluoch.
Maki nikishaweka Makibete na maana nakuwa tayari nishatoka nani? Nishatoka
Tanzania. Alafu tunakutafutia binti mmoja wa Kanairo sasa.
Mi napenda mabinti ya Kirwanda. Wa Kenya hapana.
Sasa wako hapa wale wanauza kahawa. Tunakupea hao.
Wanauzaga kahawa?
Wale wa kuzungusha kahawa na watermelon.
Yes brother. Hiyo hiyo namba ya uliopiga pale, tafuta hiyo room yenye namba hiyo. Yeah. 28. Mbona najikuta nimeshiba au kwa sababu umepika tumbili? Unajua sijapiga kitu toka nimeamka.
Si wewe ndio umeintroduce fish fingers.
Lakini nimekula hivi fish finger naona. By the way, nimependa kitu uliniuliza kitu ambacho sijapenda kuhusu Nairobi.
Kuna base.
Sijapenda food baadhi ya hoteli. Lakini kuna mtu alinichukua akasema twende kuna sehemu wanapika Swahili food, wakanipeleka huko. Ah, toka nimeanza kwenda ni kila siku naenda kuhesabu namba. Wana food ni tamu balaa.
Ni hapa tu around.
Around tu hapa. Najua na hapa hatuwezi kwa.
So kuna siku tulizunguka na chief manze, hotel to hotel tunatafuta food manze, hakuna food.
Kiachana na hiyo, huyu jamaa alinipeleka sehemu akanifanyia ukola. Nimefika kurekebisha jino, wananiambia ili waelewe wa Kenya ni kiasi gani?
Ilikuwa laki
100,000 na ngapi?
Ilikuwa ni 110,000.
Jino moja eti kulifanyia root canal.
110,000 guys.
Jino kwenda kulifanyia root canal tu kwenda.
Unajua ndio ubaya wa kujulikana. Wale watu si unaona ni mashabiki wako, wanajua una hela.
Sasa ndo aniambie hiyo.
Eh? Hey, manze ilikuwa ngori manze. 110,000 manze, hata kaa ni kuiba.
Sema tulibishana.
Eh? Tulisumbuana.
Mimi hela yangu uchukui hivi hivi.
Eh?
Siku oi natoaje?
Alilipa karibu ilikuwa 50,000 na
Nilipa 60,000.
60 eh. Na ulirudi, uliambiwa urudi Monday.
Nilipa nirudi kufanya. Yaani wewe unaweza ukarudi sehemu watu wamekufanyia ukora na unajua kabisa ni ukora.
Eh?
Unarudi kufanya wanikole tena.
So ulipona meno?
By the way naona, lakini kibaya zaidi naona jino moja kama kalipeleka mbele. Kuna sehemu moja nimeona wamejitangaza tangaza, nimeona wanafanya kazi nzuri hapa, lakini nikaona muda hautoshi. Kwa nitaenda kutengeneza meno hapo kwa mzee wangu Museveni.
Uganda. Mzee kama chief. Sasa unajua hebu tuambie Watanzania wasanii pale. Tunaona sasa wamejitokeza kwa wingi, wanaambia wenzao pole pole. We pia tumeona pale umeandika pole, lakini hamna hata mmoja ambaye anaandika reason. Ni kwamba mnaogopa vipi?
Sasa Tumbili, ngoja nikupe kitu kimoja. Kuwa msanii au kuwa public figure hakukufanyi kufanya kila kitu au kuongelea kila kitu. Kuna mzee mmoja anaitwa Profesa Lumumba, niliwahi kumquote, aliwahi kusema a good dancer know when to leave the stage.
PLO.
Umeelewa?
Yeah.
A good dancer
Knows when to leave the stage.
Okay. Kwa hiyo wasanii na watu maarufu,
Big man. Karibu sana, karibu. A good dancer knows when to, yeah.
kwa hiyo karibu babu. Wasanii na watu maarufu hawana, yani sio kwamba kila kitu wataongea.
Yeah.
Mimi naongea kwa niaba yao. Wanaweza wakawa wanaumia, wanaweza wakawa na nini, lakini sio nieleze vipi unielewe.
Nitakuelewa tu.
Utanielewa tu. Iko hivi, wasanii sisi tunao wajaji, tunawaonea kwa sababu pia wao ni watu, ni binadamu, wana familia, wana mama, wana mtoto. Umeelewa?
Generally they have a right.
Okay.
Yes.
Sasa pia na wao ni binadamu, wana uwezo wa kuchoose either wakae side A au side B.
Yeah.
Kuna watu ambao wako pale Tanzania ni watu maarufu, wengine wasanii, wengine madensa, wengine wachekeshaji, wako side hiyo ya watu.
Ya upinzani.
Lakini mbona hamwasemi kwamba wapo, mmewaona, mmekazania hawa tu ambao hawajasema. Mimi binafsi nina choose, nataka future yangu ya kesho. Mimi peke yangu, mimi unayeniona hapa, mimi ndiye jiwe au ndiye mtu ambaye natakiwa niende.
Bro, you can just prepare. Si tuko tu. Wewe unaweza endelea mambo yako, tuko tu.
Unahisi itakuwa fiti wapi? Tukifanyia kwa balcony au tufanyie balcony? Sawa. Basi hapa unaweza ukapita hapa uni. By the way, content zako nazipenda sana. Yeah, I like your content kwa sababu unafanya different. Na vile vitu unavyofanya ndio vimefanya mpaka mimi nikutafute niseme njoo tufanye kitu. Ungekuwa unafanya kama watu wengine, tusingepata nafasi ya kusema njoo, kwa sababu nisingeona utofauti wako.
Yeah.
I like your style, bro.
Chief amechagua top baba. Na kesho tunaenda kwa baba. So when you ready you can just let us know, yeah? Sisi tuko tu. Cause you are lighting.
Kwa hiyo Tumbili, unatakiwa ujue msanii, yeah, msanii tukisema kwamba msanii lazima uwe upande wetu, ina maana hapo hakuna tena demokrasia, hakuna rights.
Kila mtu ana right.
Mmemlazimisha. Mtu anatakiwa aamue mwenyewe. Na maandamano yaliyofanyika Tanzania ni ya kupampiwa, twende tukafanye. Kuna maandamano ambayo nyinyi mkitaka, yani mkichoshwa kwamba sasa hivi tumechoka, mnaenda, hamna mtu atampigia simu Tumbili kwamba Tumbili huko tunakutana street, si umeelewa?
Nakuona.
Lakini manini ya kupanga. Alafu mimi ambacho nimechukizwa niwe mkweli, ni ile watu wanaenda kubomoa maduka ya watu, wanachoma magari ya watu, Choma sheli za watu. Sasa imagine wewe umefungua kaduka yako hapo, umepata loan sehemu, umekopa mkopo, ule mkopo hata hujalipa,
Yeah.
mtu anakuja anavunja.
It's so painful, it's so painful kwa sababu unaona kitu ambao hatujui.
Alafu tusiongelee tu duka, tuongelee tu kamera yako ile umenunua, umepambana, umetafuta ma YouTube mawapi, muda wote umenunua kamera na nini. Siku watu wameingia ofisini kwako pale ambapo unafanya hizo nini za content, wamechoma ile kitu yote, unaanza from zero.
Yeah.
Just imagine wewe sasa. Na watu walioumiziwa hivyo Tanzania ni hivi wengi.
It's so wrong. Wengi sana.
Kwa hiyo watu wanalia majonzi ya watu kupotea, lakini wanalia majonzi zaidi ya vitu vyao vilivyopotea, watavirudishaje?
Hata usiende mbali, unapata hawa vijana ambao wanachoma wakienda kama wa 10, kuna wawili ambao wanafanya shughuli, wana benefit from hizi mashughuli ambazo wanazichoma.
Exactly.
Unaona? Kwa kama kwenye station kama kwenye station ama shop ya manguo kile wameajiri watu kama pengine watano wa 10 na wenzao ndo wana benefit from the same.
Wanaiba, wanabeba, yeah. Kuna wengine ambao wameenda kwa pampu ya mitandao na kuna wengine ambao wameenda kwa mission. Sisi tunaingia kuiba. Nyinyi vunjeni, sisi tunabeba vitu tunaondoka navyo. Sasa hayo sio maandamano. Maandamano ni yale ambayo mnabeba mabango, mmeungana wote kwa amani. Hamfanyi vurugu. Hapo mkipigwa mna haki. Umeelewa? Kwa sababu kuna maandamano ambayo kwanza mkusanyiko tu wa watu ni makosa bila kuwa na kibali. Yaani ile mmekusanyika watu 200, 300 sehemu, watu wakifa pale ni makosa. Si umeelewa vizuri?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo lazima uende ukachukue kibali. Ni sawa na msanii anapokuja kuperform, lazima muende mkachukue kibali huko kwenye nini, kwenye government, wajue kabisa kwamba kuna msanii na watu watajaa pale, kuna msongamano wa watu.
Kwenye area county. Yes.
Umeelewa? Sasa kuna vitu vinafanyika. Mimi kutokuwa upande wa mambo yanayoendelea sio kwamba eti nimelipwa. Mimi nitalipwa shilingi ngapi my friend? Like naongea ukweli na niliwaonya, hamna kitu kibaya tumbili kama uwaonye watu msiende, wakaenda, alafu baadaye wakataka wewe uwe nao kwenye nini wakati umewaambia wasiende.
Wakauawa.
Mimi nilishajua kabisa kwamba wakifanya hivyo watakuwa wamefanya makosa. Ina maana kitakachowatokea chochote kwenye hayo makosa yao watakuwa wame, sijui nieleze vipi ili unielewe, lakini ndo
Nakuelewa Chief, mambo ya maandamano hakuna Mkenya hawezi elewa. Tunaelewa hizi vitu. Kumekuwa na speculations. Did you know that Tanzania damu itamwagika ukakuja Kenya?
Kuhusu damu kumwagika sikujua, lakini nilijua tu kutakuwa kuna vurugu. Lakini kuhusu damu kumwagika sijui na siwezi kuliongelea hilo, lakini yani kuna vitu tu niliona nikasema no, hii place sio place ya kukaa, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao niko kipaumbele na serikali. Nilinunua V8 zile za mwaka wa mbele kwa ajili ya nini, ya kampeni.
Liona vile ulijitayarisha.
Kwa hiyo mimi na support serikali, umeelewa?
Serikali kama Chief Godlove.
Kwa leo nikigeuka mimi nakuwa traitor, nakuwa msaliti, nakuwa panya, rat, na rat hatakiwi kuishi.
Na hivyo ndio inaenda kwa wasanii wengi wa Tanzania.
Exactly. Huwezi ukasupport kwamba mimi napiga kampeni tunaenda na hiki, baadaye nikageuka, ina maana mimi ni traitor, ni rat, na rat hatakiwi kuishi. Kwa hiyo mtu mwenye msimamo ndio mtu sahihi, watu hawajui. Lakini mtu anayegeuka, mfano watu watanifurahia leo mimi nikiwa niko upande huu, hawatanichukia. Leo nikigeuka, nikijifanya niko upande wao, wote wanasema huyu ndio mtu sahihi. Ni wapumbavu, hawajui.
Kama for example kuna msanii mmoja pale, wewe upendai nikitaja majina, kuna msanii ambaye mwanzo ni wakati kulianza kuchemka aliondoa post kadhaa then akaurudisha.
Yeye usitaje majina. Huo ni utraitor.
Huyo ni traitor, ana msimamo.
Huo ni traitor. Ni hoga, hofu. You don't have to fear when you choose what is light, what is light. Si umeelewa? Yaani ukichagua kwamba hiki ndio sahihi, ndio sahihi.
Nakuelewa.
Haijalishi watu wanatoka kule wanakuja huku, wewe unaenda kule wanakotoka. Kama umesema ni sahihi, ni sahihi, nenda. Ila ukiona watu wanatoka kule wanakuja huku na wewe unageuza unaenda, wewe ni msaliti.
Chief, tulikuwa na wewe hapa hiyo time watu wakitembelewa, unaona, kusalimiwa. Na wewe pia kidogo ulikuwa na wasiwasi unatembelewa. Mbona we, kwani kwako Chief umeweka vipi design pale watu walijaribu sana kufika kwako pia wakusalimie kidogo na hawakufanikiwa?
Hilo siwezi nikaliongelea. Siwezi nikaliongelea.
Wenzako wamesalimiwa wengi, hatujasikia, na tunajua sahi as it stands Chief GodLove is
Mimi nimesalimiwa, nimekwambia kuna supermarket yangu imevunjwa.
pole.
Nimesalimiwa na supermarket kubwa na nilikuwa tu nimekaa hivi chini ya maji. Unajua sio kila kitu una expose kwamba hiki ni changu. Kutokana na madhara mengine kama haya. Umeelewa? Kuna madhara mengine kama mtu anaweza akaamua tu kwamba mimi sasa hivi chifu nataka tu asiwe tajiri. Yaani nitampelekea moto tu, sitaki. Lakini asipojua baadhi ya vitu vyako hawezi akaku attract direct.
Yeah.
Mtu sasa hivi mimi akitaka kuni attack ata focus na vitu ambavyo nimemuonyesha. Wakati vitu nilivyomuonyesha ni vidogo kuliko vitu nilivyo navyo. Kwa hiyo atadili na vile akiisha amenimaliza, afu mimi nitamcheka tu, nitamuona huyu vipi huyu. Si umeelewa? Kwa hiyo mali ambazo ninazo chini ya maji ni nyingi kuliko nilizonazo.
Nakuelewa sana Chief.
Tunasema we hide things on plain sight. Tunaficha vitu mbele ya macho ya yani vitu viko open lakini watu hawawezi kuona.
Macho.
They can't see. Lakini ukificha sana ndo watatafuta wavione. Lakini ukiviacha hivi wazi alafu hujajiweka wewe pale, watu hawawezi kuona wala hawawezi kujua.
Hawezi.
So I choose to hide things on plain sight.
So tukimalizia Chief, as it stands right now, tunajua Chief is a philanthropic person, mtu ambaye anagawa sana, anasaidia jamii sana, pamoja na Chief GodLove Foundation.
Yeah.
Na tunajua sasa hivi Tanzania tumepoteza wananchi wengi sana, watu wengi sana wamekuwa displaced kwa sababu ya makao zimebomolewa nini nini. As a foundation, do you have any plan to help the internally displaced?
Yeah. Na jana usiku nimeposti video nikielezea kwamba kama kuna mtu ana matatizo, anaumwa, mwingine anahitaji nini nini. Nimeelezea vitu vingi sana kuhusiana, watu wanaweza kupita kwenye peji yangu wakaona hiyo post. Nimetoa sifa za mtu ambaye naweza kumsaidia. November and December ni miezi ya Thanksgiving, ni miezi ya kutoa kile ambacho umekipata tangu Januari. Ni miezi ya tunatoa fungu la kumi. Mimi fungu la kumi langu huwa sitoi kwa kanisani kwa sababu pia mapasta wengi ni wakola tu.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi sitoi kanisani wala msikitini. Pesa zangu mimi sasa hivi natoa kwa watu wenye uhitaji. Haijalishi ni Mkenya, haijalishi ni Mganda, haijalishi ni Mtanzania, ni Mmalawi. The moment nimerealize ana shida, namsaidia. Mimi huwa sichagui wala sibagui kwa sababu ninajua Utanzania au Kenya au undugu uko kwenye damu. Mimi ndugu yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, huenda sikae naye kama nilivyokaa na wewe, nikawa huru hivi, kwa sababu nahofia sio mtu wangu sahihi, yani ni mtu ambaye ana hate, umeelewa?
Yeah. Ah.
Lakini nikakutana na Tumbili, yeye na mimi tume connect na hakuna mtu ana hate na mwenzie.
Yeah, true.
Kwa hiyo nakuwa free, Tumbili anakuwa ndugu yangu. Mimi ni Mtanzania, Tumbili ni Mkenya.
Mkenya.
Tukitoa tofauti zetu za Utanzania na Ukenya, tukatoa tofauti za kuzaliwa tumbo moja au dini au kabila, sisi ni family, ni kitu kimoja. Umeelewa?
Yeah.
Wamasai wa huku Ngaloku sijui na Wamasai wa Tanzania ni wale wale.
Wanamanga, Wakajiado.
Ni wale wale, ni Wamasai, lakini nchi zimetofautiana. Ni kabila hili moja, lakini wamevuka tu mipaka, huyu yuko huku, yuko huku.
Moja.
Kwa hiyo mimi binafsi wa Kenya ni ndugu zangu, wa Uganda ni ndugu zangu, mtu yoyote mimi namsaidia. Lakini kwenye upande wa kusema ukweli, nitakwambia ukweli hata kama wewe hutaki kusikia.
Uko tayari?
Umeelewa? Hata kama
Wacha chief anyolewe.
wewe Tumbili hutaki kusikia huo ukweli, lakini mimi nitafanyaje?
Lazima i happen.
Nikwambie, yani lazima nikwambie. Kwa hiyo watu wengi pia wanatamani kuona baadhi ya vitu mimi nafanya, lakini siwezi kufanya kwa sababu sio ukweli, ni uongo.
The truth.
Sasa kwa nini niungane na uongo wakati najua huu ni uongo? Na nimesema kabisa.
Wacha nikuletee ka glasi hapa kamieza. Mtu kama chief. Unasema walikuibia pia simu. Chief, uliibiwa simu?
iPhone na ile sijui kama niliibiwa. Ni kijana alikuwa ametoka hapa kwangu amepiga moja,
Ama niweke mbali itaendewa na nywele, si ndio?
alikuwa
Ni yake.
amepiga moja mbili moja ndogo, akawa ameingia kwa gari. Ile kuingia kwa gari akawa na bibi.
Sasa yeye akamwamini bibi akampa ile simu. Sasa bibi anaonekana ile simu ndo kapiga.
Oh. We.
Bibi anaonekana kapiga hiyo simu. Nakusikiza wewe. Wewe fanya unavyofanya. Mimi nataka tu vile ambavyo kama iko.
Kinyozi. Unaona area view.
Si umeona jinsi nilivyo? Nataka tu unapunguza tu humu kidogo humu.
Waonyeshe area view.
Kidogo, alafu hizi nywele nazo unapunguza kidogo. Niweke tu ile ni look smart.
Kanai. Akai kama chief.
Ila huku unatoa kabisa hizi ndevu zote hizi. Hizi. Ila hizi unanitengeneza tunaweka fiti. Haujaja na ile nani yako ile ya nini? Ile pass.
Mulika chief. Onyeshe chief. Chief, ni kama nywele yako inamea haraka. Umenyolewa last week.
Yeah.
Ama ni hii wiki? Leo ni Thursday. I think ni hii wiki.
Ni mimi kwa wiki huwa nanyoa nywele mara mbili. Sipendi nywele na nywele ikiwa nyingi najihisi siko smart.
Unajisikia tumbili.
Najihisi tu mbili sana, naanza kuhisi kama naweza nikawa na vile napiga nini wanaita mogokaa. Napiga mogokaa au napiga nini ile?
Jaba.
Jaba. Sasa mimi sipigi hizo. Kwa hiyo nywele yangu lazima iwe
Iwe short. Sasa kesho safari ni ya saa ngapi bana?
Safari tusipange muda. Watu washtukie tu tuko road tumefika.
Tunampelekea nini mama?
Swala la kumpelekea nini mama inatakiwa iwe surprise. Itakiwa tu publish.
Chief, unajua anaweza msurprise na GLE hapo bana.
Inatakiwa tuipige surprise pap pap.
Wewe unaweza surprise mama na GLE.
Tunafika na surprise. Tunatakiwa tuende tufanye surprise, haitakiwi tuiweke kwamba yeah.
Haya. Tutakuwa pale Kang'o Kajaramogi na the whole team. Tunaenda paka na msanii.
Na msanii tunaenda naye. By the way, watu wangu wa Kenya toka nimefika nimejifungia tu ndani, wanatamani wanione wa nini. Na kuna wengine wanatamani tu wafanye ukora, kuna wengine wanataka, yani kila mtu anatamani lake.
Kuna umetafutwa. Mimi naangalia DM ya kwangu, mastaa wanakutafuta.
Ya, sasa
Wanataka wapige tu picha hata na chief, lakini chief
wanataka wanifanye nini?
wanataka wapige picha na chief.
Kumbe unakuaga tu mfiti huko na nini nini. Alafu jamaa huyu.
Jamaa amejipanga.
Kumbe anakuaga tu yuko fiti ana nini zote hizo, ila anaamua kuwaonyesha. Sasa hiyo content si ndo tupige, ujaja na hiyo nani yako. Au tuchukue pasi ya umeme.
Piga content na chief hapo, ingie town. Pate maclient hapo. Wakishaona umechapa chief, sasa hiyo ni confirmation.
Huyu jamaa content zake anapenda sana, huwa anacheka sana. Unajiuliza huyu hivi anafanya kweli au anafanyaje? Kuna mtu nilikuwa naye jana nikiangalia content zake akasema huyu anafanya kweli au vipi? Nikasema mimi atajua yeye, ila mimi napenda anachofanya.
Chief, umekuwa Kenya hii the longest. Tuseme kama mpaka sasa hivi chief umetumia hela ngapi? Umespend how much chief?
Hilo tuliache.
Ile Lakini umetumia pesa mingi sana, si ndio?
A lot of money bro. A lot of money.
Kwa sasa hapa tuko GTC hapa juu.
A lot of money kwa sababu mpaka sasa hivi nikipiga mahesabu matumizi tu niliyoyafanya Kenya ni kama 10 million kama 10 million Kenya shillings kwa 2 weeks.
10 million.
Yeah. Kwa 2 weeks.
Chief bana, umekuwa ukikula tu chicken wings. Hatujakuona kwa klabu kipati.
Wewe ndio hujaniona.
Umekuwa klabu kweli?
Wewe ndio hujaniona. Subiri nitoke alafu nitakuonyesha nilikuwa nafanya nini humu ndani. Kuna mambo mengi nimefanya sijaposti kutokana na hali ya nchi yangu jinsi ilivyo.
Ya home. Mambo ya home, wasione unapiga sherehe
Yeah. Kwa hiyo sijaposti makusudi kabisa.
wenzako wakiumia. Hey, 10 million is a lot of money bana.
10 million Kenya shillings.
Hey.
By the way ni cheap, mbona pesa ndogo sana.
10 million ya Kenya.
Yeah.
Pesa ndogo. Alafu kuna watu wakawa wanasema chifu, wewe ni billionaire in Tanzania money or in Kenya money?
Eh, eh,
So right now wao wenyewe wanaweza wakaona kwamba chifu yuko hapa kwenye nchi yao na yuko one of the topest building in Nairobi.
eh. Kevo, come inside umulike chief inside.
Si umeelewa?
Eh, nakuelewa.
Huwa wanajiuliza wanasema,
Mm,
chifu, wewe ni billionaire in Kenya money or in Tanzania money?
mm, eh.
But right now nataka kuwaprove kwamba mimi ni billionaire either kwa dollar money, kwa K shillings, kwa T shillings, tena kwa T shillings ndo anakuwa mbaya zaidi.
Dollar billionaire.
Tukienda kwenye UG shillings, hiyo sasa, hiyo ndo mbaya.
Eh,
Hiyo ndo nikifika hata pale Entebbe nasema sasa hapa nataka gari tatu zikitembea, gari sita zikitembea kwa rodi convoy, chopa juu, alafu mimi siko kwa hiyo convoy, niko zangu tu kwa nini natembea tu, yani niko tu, hiyo msafara inaonekana iko na chief, lakini mimi niko zangu tu, niko kwa gari nomo ya Uber tu, nimepita tu hivyo naenda.
mm, mm, eh, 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 eh. Oh, eh, oh, unapiga tu.
Kwa hiyo yani nilikwambiaje?
Mm.
By the way, nimeipenda Nairobi, ila ninaipenda sana Entebbe kuliko Nairobi.
Mm, mm, mm,
Kwa nini? Kampala ni jiji fulani la raha.
mm,
Kuna hii Nairobi ni sehemu ya watu kutafuta do, ni sehemu ya pesa.
mm. Nairobi sehemu ya ukora kutafuta kuvuruta.
Nairobi. Unajua kwa nini mimi nikifanya videos zinaingia sana Kenya?
Mm.
Na watu wengi Kenya wanakuwa wako, yani wanakuwa na hasira na mimi kwa sababu tuko kwenye frequency moja.
Eh.
Mimi ni mpambanaji na Wakenya waliopo Nairobi ni wapambanaji, ni mahasla.
Mm. Eh. Eh, ni mahasla. Iko sawa, ina oh. Eh, eh. Oh, no problem, no problem. Si hata si tunakuchukua.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Nairobi ni sehemu ya kutafuta, sio sehemu ya raha.
Mm. Mm.
Sasa Entebbe ni sehemu ya kula raha.
Mm.
Ukiangalia nini sijui nini
Ishakuaga Kampala zile maklabu, vyakula, Chakula 24 hours paa kwa street.
zile hotel zao, club zao. Oya. Kwanza kuna Jinja kule.
Eh.
Kuna kisiwa kimoja kinaitwa Lemala, kiko katikati ya Jinja pale.
Lake, yeah.
Baba, huko ni raha, unaelewa maana ya raha?
Mm.
Huko ni raha. Sasa hapa Nairobi ni sehemu ya kutafuta doo.
Ya kazi.
Hapa sio sehemu ya raha.
Ungekuwa na nafasi tungekupeleka Mombasa, Malindi kule bro, kule ndo masehemu. Huko mm.
Mombasa nimeona hata vijana, nimeona kuna vijana fulani naona wameposti video wananikaribisha huko.
Mm. Huko ndo tunatumanga watu wanataka raha. Hapa Nairobi ni kazi.
Hapa ni kazi, hapa ni sehemu ya, hapa ni Nairobi.
Mboka, tunaita mboka. Mm, Nairobi mboka.
Simuona kama wale kijana pale wako wanafanya kazi.
Eh, mboka hapa ni mboka. Eh? Hapo ungekuwa na time tungekutuma huko Malindi, huko Kilifi, huko Diani huko uende usikie fiti huko.
By the way Tumbili.
Mm.
Unajua video ya Pipi Jojo nimetumia almost milioni 20 ya Kenya.
Ah, na video hujaifanya hapa Kenya ama ile media tour
I'm telling you the truth. Na video nimetumia milioni 20 ya Kenya kufanya video. Video tumefanya sehemu hizi mbili tofauti.
sehemu mbili. Mm.
Nimefanya naniu Tanzania huku Arusha, huku Arusha Manyara mpaka huku Namanga. Lakini nyingine nimekuja kufanya Kenya.
Kenya.
Kwa hiyo nimefanya sehemu mbili na imecost almost milioni 20 ya Kenya.
Mm. Sehemu mbili. Ah.
Na hiyo video sio video, ni movie.
Eh.
Yani video inapo, yani Tumbili.
Na si video hiyo ndo unaiachia lini?
Nafikiria niachie lini sijajua, kwa sababu Watanzania kule wasije wakasingizia nilitoa video kipindi ambacho wao hawana network.
Mm. Ah.
Kwa sababu wasanii wao huwa wanafanya video za bei rahisi.
Mm.
Yani hawainvest kwenye biashara zao.
Mm.
Na wakumbusha wasanii wa Kenya, wasanii wa Tanzania wote kwa ujumla, kuanzia namba 1 mpaka mwisho.
Mm. Mm.
Wasanii wa Kenya kuanzia namba 1 mpaka mwisho. Wasanii wa Uganda kuanzia namba 1 mpaka mwisho. Hii video ya Pipi Jojo inaenda kuwavua nguo. Kwa sababu ni video ambayo ndio nakwambia, ni video ambayo
Kwani umeweka nini huko? Yeah. Yeah.
imetumia pesa nyingi, imetumia watu wengi.
Mm.
Kwanza watu wamesafirishwa wengi kutoka Dar, wengine Mbeya, wengine walisafirishwa kutoka hapa wakaja Manyara pale kufanya video na Arusha, baadaye wakatolewa hizo, wanalipiwa hoteli. Oya, mambo yamefanyika mengi. Just imagine tumetumia 2 weeks kurekodi video ya dakika 4
Lakini 20 million. I can't wait to see that video.
na watu zaidi ya 100 walikuwepo na wanalipiwa hoteli moja moja. Na Manyara huko Arusha ni sehemu ambayo kuna hoteli za kifahari kuanzia nyota 3, 5 mpaka 7. Vijana wanatakiwa walale kwenye hizo hotels.
Nyota 1 mpaka 7, hiyo ni ma 5 star, 7 star wa Kenya bana. Unajua Kiswahili kidogo kigumu.
Babu, Kiswahili naona ngumu.
7 star.
Unaona Wakenya mpaka kutaja numbers kwa Kiswahili hamjui.
Si ati hatujui, hatutaki.
Hamjui.
Si swaga, si swaga.
Ah, toka sio swaga vipi? Hamjui. Hamjui kutaja namba kwa Kiswahili. Nimecheka kila mtu ninayemwambia wewe na namba 7. Ah, namba 7 what is that? We toka we.
Yeah. Sisi tunajua chora.
Sasa tumbili.
Sasa wenye wanajua hiyo namba waambie hebu.
Hiyo Kiingereza yenu mkija nayo Tanzania mtalala njaa. Tanzania hatujui Kiingereza.
Lakini Kiswahili pia tunakielewa.
Namba mjui. Sasa kama mjui namba mtapotea.
Wasichana ndo wanajua. Hebu mwambie msichana Mkenya chora 7 uone. Hiyo 7 wanaijua.
Kweli.
Mwambie chora 7 uone.
Ko Jola 7 7 anaijua.
Anaijua 7, atakuchorea 7.
Kwa hiyo wasanii wenu waambie wakae attention. Na ninajiuliza niitoe lini? Hebu sema tutoe lini?
Tuiachie leo. Tuiachie leo saa hata masaa saa 5 na dakika 59 hivyo.
Usiku.
Ama unaonaje? Leo ni tuitoe early Friday.
Ngoja nimpigie mtu hapa. Waambie kabisa wasanii wako wape alert.
Saa 5. Haya.
Wanatakiwa tena waigiza movie. Waigiza movie wa hizi nchi zote za East Africa wanatakiwa pia wakaangalie hiyo ili wajue namna ya kutengeneza movie.
Mtoto mdogo.
Kwa sababu it's a movie.
Wacha niwaambie. Let me tell you. Mtoto mdogo.
Nimempigia simu hapa director aniambie kwamba ngoma imeisha tuipandishe.
Na hapo si director amekula fiti.
Kwa sababu nilikuwa nawawekea Wakenya subtitle kwa sababu Chakacha imeimbwa Kiswahili na Kiingereza. Sasa tulikuwa tunawawekea subtitle pale ya Kiingereza ili Pipi Jojo wanavyoimba chakacha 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 huko wanasoma pale. By the way, ingia YouTube, ukiingia YouTube andika Pipi Jojo Chakacha, nenda kasikilize hiyo nyimbo.
Chakacha kwa kizungu.
Alafu ukisikiliza ipe rate kuanzia 1 mpaka 10, ipe rate iko namba ngapi? Lakini mimi nina uhakika kwa wasanii kuna msanii wa kike ambaye ameimba nyimbo kama aliyoimba Pipi Jojo Kenya.
Pipi yuko vizuri bro. Yaani hata ile mimi hata nilidoubt alijiandikia ule wimbo.
Ila by the Pipi anaandika mwenyewe. Anaandika mwenyewe.
Basi ni writer mkali. Writer mkali sana.
Anaandika mwenyewe. Lakini kuna nyimbo moja niliwahi kuipenda ya Kenya, na hii ni ya Vivian na Chameleone.
Oh, cham cham.
Yeah.
Baby wa cham cham to me.
Nilikuwa naipenda zao. Tena nilikuwa naipenda pale ambapo Chameleone anapoanza pale mwanzoni na libezi lake lile.
Sasa unajua kwa ile video kuna jamaa ambaye aliact kama Chameleone lakini si Chameleone.
Kweli?
Unajuaga Chameleone hayuko kwenye hiyo video? Hujajua?
Sijajua.
That's why wajai muonyesha uso. Kwa sababu si Chameleone. Chameleone hakutokea kwenye video shoot.
Kwa nini?
Sijui.
Ngoma ilikuwa kali lakini sema Chameleone yani kama alionyesha love, yani alifanya kitu kama hatafanya tena.
Muziki wenyewe mzuri. Yeah. Chameleone. Alitoa muziki mzuri.
Alifanya vizuri.
Huo ndio wimbo ambao ulimtoa Vivian. Tulimjua sana na wimbo huo.
Kupitia hiyo. Nahisi hata Uganda ili nini sana kwa sababu kila mi by the way siendagi klabu kwenye nchi zote.
Ilifanya vizuri.
Kwenye nchi zote, lakini nikienda Uganda huwa naenda club zao bro. Kwanza watoto wao kule. Kuna watoto wa Kirwanda, kuna watoto wa Kiganda, kuna watoto wa Kiburundi pale. Ukiwakuta kwanza zimesimama hivi hizi hapa, zimesimama hivi. Alafu
Saa 9, saa 3.
huku nyuma wame yani kabinuka hivi, ukishika mikono inakutana, yani ukishika huku na huku mikono inakutana hivi katikati. Si umeelewa by the way babu?
Anaitwa Chief GodLove.
Alafu wana ngozi fulani melanin hivi. Alafu sasa ukiachana na hiyo, baadaye wanaenda kukupea water.
Water benders.
Ukipiga
Sprinkler. Chief anajaribu kuchapa wasichana wetu wa Kenya bana. Kiplani bana.
Sijawachapa. Mimi sijakutana na hao wasichana, kwa hiyo siwezi kwa nini.
Bro, umekuwa hapa karibu wiki, zaidi ya wiki bro.
Sijakutana nao. Naenda Uganda ndo naenda kwa oye.
Ni wewe hujataka.
Uganda kuna watoto. Alafu sasa Uganda kuna hapa Wakenya wana pressure, wananipia tia pressure, mara huko oh, chifu yuko wapi? Sasa nikiwa Uganda ninakuwa nimerelax.
Umeelewa?
Wewe ndio unawatafuta.
Hapa Nairobi siwezi kupata hata nani hizo nini wanaita nini goosebumps sijui nini. Siwezi kupata kwa sababu stress. Ukikaa unakuta huku kwa Nairobi Juice amekuposti kasema sijui nini nini. Ukizunguka huku unakuta kuna page nayo inasema Chief GodLove kajificha wapi? Yaani mimi nimekuja Kenya kuja ku have fun, kumtambulisha msanii, lakini pia nimewaletea pesa kwa sababu kuna watu wanapata pesa kutoka kwangu mimi kwa hapa.
Kusukuma msanii. Ya, si ndio kaka hapo ananyoa.
Sasa nimeleta pesa alafu bado kuna watu wanataka hizi pesa wenzao wasipate.
Ah.
Hawataki, oh chifu, chifu, wewe.
Nataka ziishie kitandani.
Sasa jamani mambo gani hayo? Sisi wa Kenya na Tanzania ni kitu kimoja. Alafu hamna kitu kizuri kama wa Nairobi. Ngoja nitoe ushauri sasa. Umeona hii Nairobi? Hii Nairobi ikionekana ni sehemu ambayo mtu akifika anapata peace of mind, alafu security iko high level. Kutakuwa kuna pesa mingi sana watu wanatoka nje wanaleta.
Ah.
Hata hiyo Nairobi mtafanya robbery vizuri kwa sababu watu watatoka Marekani, watatoka wapi wapi, wote watakuja na mapesa yao, wanajua safety country.
Akina chifu wanakuja. Tunawapokea.
Lakini ikionekana tena mtu akija Kenya anawindwa anafanya nini, watu watashindwa kuleta hela.
Kila mtu anataka kuvuruta.
Kila mtu anataka kuvuta sasa, hawataki watu waje. Sasa hii itakuwaje?
Ah. Mmesikia wa Kenya? Chief amesema ndo doi flow fiti lazima tucheze kama sisi. Ah. So iko sawa chief. So muziki tunaachia saa ngapi?
Mziki make huyu producer anampigia naye hapo nani director. Naona kama kanitumia, si ndio hiyo?
Amezimiwa. Amezimiwa mtandao. Eh?
Si ndio hii?
Eh.
Kama katuma link.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Si utupe hata kaonjesho kidogo, introduction.
Siwezi. Siwezi. Ngoja nimeona kama katuma teaser.
Eh. Eh. Tuonyeshe teaser iwe tuwe kama watu wa kwanza hapa hivi tu, eh?
Mwe kama watu wa kwanza kupata teaser.
Yani ikuwe imetambulishwa mwanzo hapa kwenye Tumbili TV.
Au tuiachie leo.
Tuiachie leo chifu.
Haya, watu mlioko kwenye comment hapo ndo mtadecide.
Eh.
Chakacha video tuiachie leo au tuipepe time.
Leo hamna time.
Niko na download hapa niwaonyeshe teaser ili sasa
Bas. Usimulike sana.
niko na download hapa.
Ndio ina download.
Niko na download hapa niwapee teaser waone, tujadiliane tuiachie leo au tusubiri subiri.
Ah? Ndio hiyo.
Mi naona tuiachie leo.
Tuiachie leo.
Leo si nini?
Haya, leo sasa inabidi tupate familia.
Leo ni Thursday. Leo ni Thursday.
Ha? Leo ni Alhamisi.
Leo ni Thursday.
Tukiachia leo ina maana tuiachie tu leo. Tuiachie leo.
Tuachie leo, tuachie leo. Si ndio?
Oya, Chakacha video tunaiachia leo.
Leo, leo, leo.
Leo.
So mpige kambi pale kwenye YouTube channel ya Pipi Jojo.
Ya Pipi Jojo.
Yeah, it will be dropping.
Saa 6 kamili usiku video iko live.
Si ndio? Saa 6 kamili. Hiyo ni
Saa 6 kamili usiku leo tunaiachia video ya Pipi Jojo.
yes. Itaanza kupremi hapo saa 5 na dakika 59.
It's going to be a movie. Ingia Facebook, andika Chief GodLove Billionaire, ni follow account yangu iko na blue tick. Ingia Instagram, andika Chief GodLove Billionaire, ni follow account iko na blue tick. Ingia TikTok, andika Chief GodLove Billionaire, ni follow account haina blue tick, ndo tunahangaikia, lakini ina 5, I think 5.5 million.
Yes.
Weka notification on pale kwa ajili ya kupata baadhi ya vitu, kupata mafunzo, kupata pesa, kwa sababu kuna muda nagawa pesa kwenye akaunti zangu. Kwa hiyo hakikisha umeweka notification on. Twitter Chief GodLove Billionaire, YouTube Chief GodLove. Utapata mafunzo na kila kitu huko ndani, au sio? Teaser ndo hii inaenda ikienda.
Yes.
Na kuonyesha kwanza tumbili kabla sijaonyesha hawa watu, ndo utaniambilia.
Ndio hiyo. Wacha mimi nitazame mwanzo.
Utaniambilia kwamba tuwape au tusiwape.
Sinema. Sinema, sinema.
Mbona hii, mbona.
Ndio hiyo hapo. Teren teren. Hey, hey, hey. Mtoto ni wa kifalme. We tulia director wewe, tulia tulia. Da. We hii ama ni staje? Mzee chief. Yaani chief amehaya mpaka
Haya, niambie tuiachie au tusiachie?
ayo wachia sinema nzima.
Tuiachie leo.
Hiyo wachia leo. Pipi Jojo the Queen. Hii sasa ndo sehemu za chifu.
Yaani wakahaya mpaka jua.
Oya, nakwambia video ya dakika 4 tumetumia 2 weeks.
Wamehaya mpaka jua.
Watu niko na watu 100 wanalala 5 star hotel, wanakula, wanafanya kila kitu.